Naam, Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Ni wakati mwingine wa baraka
It's another time for blessing
ambao tunakutana tena kwenye kipindi hiki.
that we are going to meet again in this session.
Ni siku nyingine ambayo tutaenda kujifunza somo lingine,
It's another day that we're going to learn another subject.
lakini kabla sijafundisha chochote
But before I teach anything,
kuna kitu ambacho ningetamani ni kiseme kidogo.
there is something that I want to talk about.
Najua kwamba kuna marafiki wengi kutoka nje ya Tanzania
I know there are so many friends from outside of Tanzania
ambao wamekuwa wakifuatilia masomo yangu mbalimbali.
who are just following my subject.
Kuna watu ambao wapo nchi za Uingereza,
There are some people in Europe,
kuna watu wengine ambao wapo Oman na Dubai,
some people in Oman, Dubai,
lakini pia kuna wapenzi na marafiki ambao wamekuwa wakifuatilia pia masomo yangu kutoka Marekani.
and there are some friends who are just following my lessons from America.
Lakini pia kwa masikitiko makubwa
But with sadness,
ningependa nitoe salamu za pole
I would like to give out my condolence
kwa marafiki zangu
to my friends
ambao wengine wamepoteza, kuna ambao wamepoteza vitu, nyumba na mali
those who lost their properties, wealth, and other things
kutokana na moto ambao umeendelea kuwepo kwenye maeneo ya Los Angeles huko Marekani.
because of the fire, damage of the fire in Los Angeles.
Na nipende kusema jambo moja tu.
I would like to say one thing.
Katika pole hizi
In this session,
maana kuna watu wawili watatu wamenitumia ujumbe kwamba mchungaji, tuombee,
I have some messages of some people requesting for prayers.
na nilipokuwa ninawaombea
And when I was praying for them,
kuna neno ambalo Mungu alinipa,
there is a word God gave me.
na hili neno linaweza likawa tofauti kidogo,
And this word may be a little bit different,
lakini nakuambia kwamba neno hili liwe litafakari na litakuvusha mahali.
but let me tell you, just meditate this word and it will take you somewhere.
Lipo katika Mambo ya Nyakati wa Pili
And this word you get from Second Chronicles
sura ya 7 mstari wa 14.
chapter 7, verse 14.
Biblia inasema,
The Bible says,
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
if my people who are called by my name
watajinyenyekesha na kuomba
humble themselves and pray
na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
and seek my face and turn from their wicked way,
basi nitasikia toka mbinguni
then I will hear from heaven
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
and I will forgive their sin and heal their land.
Ninachoweza kuambia ni kitu kimoja.
What I can tell you, it's one thing.
Wale watu walioitwa kwa jina la Mungu
Those people are called by the name of God.
ndio wanaweza kutoa jibu la nini kinaendelea,
That the one can give the answer to what is going on.
kwa sababu moto huu nyuma yake kuna sauti ya Mungu,
Because this fire, behind it, there is a God's voice.
kuna sauti ya Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anasema kwa habari ya taifa la Marekani.
There's God's voice. There is what God says about the nation of America.
Kuna kitu ambacho Mungu anazungumza na watu wake kule,
There is something God tells his people in that country.
na hiki kitu kitagundulika kwamba ni nini
And this thing will come to be revealed. What is it?
pale wale ambao wameitwa kwa jina la Mungu
Whereby those people are called by the name of God,
watanyenyekea, watanyenyekea.
they'll be humbled. They'll be humbled.
Narudia tena, watanyenyekea
I repeat again, they will be humbled.
na wakaamua kujinyenyekesha.
And humble themselves.
Kuna kunyenyekea na kujinyenyekesha
There is humble and humble yourself, and to pray
na kuomba na kutafuta uso
and to seek his face and to turn away from the wicked ways.
na kuziacha njia mbaya. Kuna mambo matatu.
There are three things here.
Kuna kunyenyekea,
There is humble,
kuna kuomba, kuna kutafuta uso wa Mungu.
there is praying, and there is seek the Face of God and to turn away from the wicked ways.
na kuziacha njia zao mbaya. Hayo mambo yakifanyika,
Those things what will be done,
Mungu atazungumza ni kwa nini moto huu umetokea.
God will speak out why that fire has happened.
Na hapa haihitajiki kwamba aina fulani ya maombi ambayo ni laini,
And here we do not need such kind of soft prayers.
ila inahitajika maombi ambayo yanaambatana na haya mambo manne ambayo nimesema.
But here we need the prayer that are parallel with these four things which I've mentioned here.
Haya mambo manne.
These four things I've mentioned.
Narudia tena.
I repeat once again.
Jambo la kwanza, kunyenyekea.
The first thing, humble.
Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa ana uwezo mkubwa,
Sometimes somebody can have a great ability
akaona kwamba yeye amuhitaji Mungu,
and can take as if he doesn't need God anymore.
yeye anahitaji akili yake sana,
He needs his mind much,
yeye anahitaji elimu yake tu,
just his education and skills,
yeye anahitaji pesa zake, na hakuna Mungu.
his money and wealth, and there's no God.
Hicho ni kiburi.
That is boasting.
Sasa watu watakapoamua sasa kwamba Mungu
When the people decide now God is the center of each and everything, I have to humble before him.
ndiyo kila kitu, yapaswa ninyenyekee, yapaswa nimtafute.
I have to seek him.
Sisi ni taifa kubwa, japokuwa ni taifa kubwa, tunamhitaji Mungu, tunamhitaji kila wakati, tunamhitaji kila saa.
We are a great nation. Even though we are a great nation, we need God. We need him every time. We need him every hour.
Hiyo ni kunyenyekea na kuziacha njia mbaya,
That is humbling. And to turn away from the wicked ways.
kuamua kufata ni nini Mungu anasema
To decide for what God says.
na kumtafuta Mungu.
And to seek his face.
Ninachojua ni kitu kimoja.
What I know is one thing.
Kwenye mataifa makubwa yakiwemo taifa la Marekani,
In big nations, including America,
kuna maeneo Mungu amepewa nafasi ndogo sana,
there are some places God has been given a very little space.
labda ni kwa sababu ya elimu yao, labda kwa sababu ya ile hali ya maisha ya juu.
Maybe because of the education, maybe because of their status.
Kwa hiyo Mungu anapangiwa muda mdogo.
So God that just arranged the time for God are very little.
Mungu anapata wakati muda mdogo.
They give him just a little time.
Mungu anapimiwa.
Just measure for God.
Kwa hiyo kutafuta uso wa Mungu kunafinywa sana.
So that situation of seeking the face of God is so limited.
Lakini pia watu wakaamua kuziacha njia mbaya.
And people, they decide to live God's ways.
Siwezi kuzitaja zote, lakini siwezi kuzitaja sana, lakini njia mbaya ambazo zinatakiwa ziachwe.
I cannot mention all of them. There's some wicked ways that some people are supposed to leave them.
Wakati mwingine kwenye bara la Afrika
Sometimes in Africa continent,
kuna vitu ambavyo vinaweza vikaonekana kama ni vya kishamba,
there are some things that people they can take as a primitive,
lakini mbele za Mungu bado ni baraka.
but before God's eyes are blessings.
Lakini huko kwenye mataifa mengine kumepewa nafasi kama mojawapo ya haki za binadamu,
In other nations, they have been given a priority as a human right.
na hicho kitu ndicho kilifanya Sodoma na Gomora kupigwe kiberiti.
And those are the things which made Sodom and Gomorrah to be burnt.
Ni kwa sababu ya yale ambayo yaliruhusu Mungu aliyakataza, wanadamu akayakubali.
Because of what God has strictly not to do, and people they did.
Yanafanyika yasiyofaa.
People that do the wrong things.
Hasira ya Mungu inakuwa juu ya nchi.
The wrath of God is upon the land.
Kwenye huo mji wa Los Angeles
In that city for Los Angeles,
kuna wanyama wamekufa ambao hawana hatia.
there are animals, all the animals died who are innocent.
Kuna nyumba na mimea imekufa,
There are plants and houses which are burnt down.
hayana hatia.
They are innocent.
Labda ni kwa sababu ya mwanadamu mmoja tu
Maybe it's because of one person
ambaye amesema kwamba hiki kitu ni sawa wakati sio sawa.
who said these things are right while is wrong.
Hasira ya Mungu ikaja juu ya mji ule.
Then the wrath of God just came upon that city.
Sijui yamkini labda kuna watu wamepoteza maisha,
I do not know, I'm not sure, but there are some people maybe they have lost their lives.
labda kuna watu ambao hawajui wataishi wapi,
And some people that don't know where to live.
watu ambao hawana hatia.
Some people who are innocent.
Lakini Mungu alipoangalia
But when God look upon
akayaona yale ambayo yanaendelea, hasira ya Mungu ikaja juu ya mji.
and see what is going on, the wrath of God came upon the city and burned the city.
na akateketeza. Na nilipokuwa pia ninaomba kwa habari ya huo mji, baada ya marafiki zangu kuniambia niwaombee,
And when I was praying about that city, after my friends asked me to pray for them,
niliendelea kuona mwendelezo wa mapigo.
I have continued to see the progressions of wrath of God upon the city.
Kuna hasira ya Mungu ambayo iko juu.
There is a wrath of God upon the city.
Kwa hiyo kitu ambacho wana wa Mungu dunia hii tunapaswa kufanya, na sio wale wa Marekani tu,
And what you are supposed to do as the children of God in this world, not all those from America,
wale walioitwa kwa jina la Mungu
those who are called by the name of God,
watanyenyekea.
if they'll be humble themselves, prayer, the pastors were there, the bishops and prophets and apostles and the teachers and people from different religions
Wachungaji waliopo, maaskofu, manabii, mitume, walimu wa dini, watu wa dini mbalimbali wakaamua kushikana, wakaamua Yesu aingie kwenye mioyo yao, na kitu Mungu atasema, na ndicho kitakuwa uponyaji wa taifa.
come together and decide Jesus entered into their life. There is something God is going to do, and that's what will heal the nation.
Taifa linamhitaji Mungu.
The nation needs God.
Walioitwa kwa jina, watu walioitwa kwa jina ni wapi?
Who are those people called by his name?
Biblia inasema
The Bible says,
anasema wale waliompokea
those who received him,
aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
he gave them ability to become the sons of God.
Kwa hiyo wewe ambaye umefanyika kuwa mwana wa Mungu,
So you are the one who have become the son of God.
yapaswa muulize Mungu nini cha kufanya.
You're supposed to ask God what to do.
Mungu atafanya.
God will do.
Na hizo ndio salamu zangu kwa wale wapendwa na wanangu wa kiroho walioko Marekani na maeneo mbalimbali
And that is what my greetings to those beloved ones and my sons, my spiritual sons who are in America and other different parts of the world,
ambao tumekuwa tukishiriki huduma mbalimbali, na nimekuwa nikiwafundisha masomo mbalimbali.
who will just communicate in different services, and I've been teaching them different subjects.
Ni wakati wa kuomba.
This is the time for praying.
Hizo ni ishara na dalili
Those are signs and signs that God
kwamba Mungu anasema na taifa la Marekani,
speaks to the nation of America.
na alisikie
And let me hear
lile neno ambalo Mungu analiambia kanisa.
that the word that the Lord tell the church.
Na hii ni saa.
And this is the time of good hope. Amen.